Je, umewahi kujikuta bado unamfikiria mtu uliyempenda sana hata baada ya kuachana naye? Ulioamua kuendelea mbele lakini moyo wako bado unashikilia kumbukumbu, hisia na ndoto mlizojenga pamoja? Kwenye video hii nitakushirikisha njia tano za kisayansi na kisaikolojia za kujitoa kihisia kwa mtu uliyempenda sana hata kama inauma. Njia ya tatu ndio huwa inafanya wengi warudi nyuma bila kujijua. Nitaieleza kwa undani, usikose. Lakini kabla hatujaanza, tafadhali subscribe kwenye channel hii ya FikraChanya, bonyeza alama ya kengele, kwa sababu kila wiki nakuletea video zinazokusaidia kubadilisha mawazo yako, kujenga nafsi yako na kuishi maisha yenye nguvu mpya. Hebu tuanze. Njia ya kwanza, jiruhusu kuomboleza. Wengi wetu tunajaribu kuwa wagumu, tunajifanya tupo sawa, tunakandamiza maumivu. Lakini ukweli ni huu, kihisia, ukikandamiza huzuni ni sawa na kufunika jeraha kubwa kwa plasta bila kulisafisha. Psychologist wanasema lazima uruhusu mwili wako utoe hisia zote, iwe ni huzuni, machozi au hata hasira. Omba msaada wa kuongea na rafiki, andika hisia zako kwenye journal au toa kwa sanaa kama muziki au kuchora. Kumbuka, maumivu ni sehemu ya kupona. Usiyakimbie, yakumbatie kwa muda, kisha utayaacha yakae nyuma yako. Njia ya pili, punguza mawasiliano, hata kama inauma. Hapa ndipo wengi hukosea. Wanabaki wakifuatilia status, picha na updates za ex wao mitandaoni. Lakini kisaikolojia, kila mara unapoona taarifa zake, ubongo wako unatoa dozi ndogo ya dopamine, ile kemikali ya furaha iliyokuwa imeunganishwa naye. Matokeo ni nini? Unajikuta bado umenaswa. Kwa hiyo suluhisho ni moja: weka umbali. Delete namba yake, acha kufuatilia mitandao yake, hata kama ni kwa muda. Kama mnatakiwa kuwasiliana kwa sababu ya watoto au kazi, weka mipaka. Umbali ni dawa ya kutuliza hisia. Njia ya tatu, acha kuipamba historia yenu. Ubongo una kitu kinaitwa nostalgia bias. Yaani unapenda kukumbuka mazuri zaidi kuliko mabaya. Hii ndio sababu unaweza ukakumbuka safari zenu nzuri, zawadi ndogo ndogo au ucheshi wake. Lakini unasahau mizozo, maumivu na sababu zilizowafanya mwachane. Kama hautaikumbusha nafsi yako ukweli, utajikuta unarudia makosa. Kwa hiyo mara unapojikuta unaanza kukuza mazuri, kaa chini na jiulize, ni mambo gani mabaya yalikuwepo? Nilijifunza nini? Ukweli huu unakusaidia kukata minyororo ya kihisia. Njia ya nne, tengeneza picha ya maisha yako bila wao. Hapa ndipo tunaanza safari ya kujijenga upya. Psychology inaita hii visualization therapy. Kaa kimya, fumba macho na jiweke kwenye hali mpya. Fikiria maisha yako ukiwa mwenye furaha, ukiwa na amani, ukiwa huru, bila kutegemea huyo mtu. Hii si ndoto tupu, ni mbinu ya kuifundisha ubongo wako kujenga njia mpya za furaha. Kadri unavyorudia hii picha, ndivyo ubongo wako unavyounda upya neural pathways mpya na hisia za utegemezu zinapungua. Njia ya tano, jikita kwenye kujijenga. Wakati nafasi imeachwa ndani ya moyo wako, usiache ibaki tupu. Chukua muda huo kujijenga. Jiunge na mazoezi, soma vitabu vipya, tafuta kozi ya kuongeza ujuzi au anza mradi mpya. Kisaikolojia, shughuli hizi huchochea kutolewa kwa dopamine, ile homoni ya kujisikia vizuri. Na zaidi ya yote, zinaongeza thamani yako binafsi. Kwa hiyo badala ya kuangalia nyuma, jenga mbele yako. Maisha yako bado yana thamani kubwa, hata baada ya kuumizwa. Naomba nikuulize swali. Kati ya hizi njia tano, ipi unahisi unaweza kuanza nayo leo? Kumbuka, kuachana na mtu sio mwisho wa safari yako. Ni mwanzo wa kujijua zaidi, kujenga nguvu mpya na kuishi maisha yaliyo bora kuliko ulivyowahi kufikiria. Usisahau subscribe kwenye channel hii ya FikraChanya, bonyeza alama ya kengele na share kwa mtu yoyote anayepitia maumivu ya moyo sasa hivi.
Na kama unataka video zaidi zinazohusu afya ya akili, maendeleo binafsi na nguvu ya kisaikolojia, bonyeza kwenye video hii inayofuata hapa upande wa kulia. Maisha yako ni ya thamani. Chukua hatua leo.